Na mwingine anasema asalamu alaikum, kuna ndugu yangu aliapa akasema sitokwenda kusoma masters, sasa anakwenda kusomea masters. Anauliza yeye je, anatakiwa alipe kafara na vipi alipe? Naomba jibu, shukran, jazakallahu khaira. Na wewe vile vile. Jawabu, naam, atalipa kafara, lakini bora ende kwanza, kwa sababu hii masala ina khilafu. Je, kafara kwanza kitu yani ulipe kafara alafu ndio ufanye, au ufanye alafu ulipe kafara? Lakini ukifanya haina khilafu kwamba lazima ulipe kafara, lakini kulipa kafara mwanzo ina tofauti kwa sababu ya riwaya zimekuja namna hiyo. Kwa hivyo mwache ende kasome, akishaanza kusoma basi atalipa kafara, na kafara yake taban, kafara yake hapo inajulikana ni kuachia mtumwa, kumwachia huru, au kuwalisha maskini 10, au kuwavisha nguo ambayo kwamba inawatosha kwa kusali. Hayo matatu una khiari yako, utachagua nalo unataka. Taban mtumwa kwa sasa hivi ni vigumu, hakuna mtumwa, lakini tumebakisha na mawili sasa, ambayo kwamba ndio sasa hivi utachagua unalotaka. Ukitaka utamlisha utalisha maskini 10, ukitaka utawapa kivazi chenye kuwatosha. Ikiwa matatu hayo hakuyaweza, ndiyo atafunga siku 3 mfululizo, lakini asikimbilie kufunga kwanza, kufunga jambo la mwisho. Ikiwa hawezi hayo matatu ya mwanzo hayawezi, ndio atakwenda kufunga siku 3 mfululizo. Wallahu tabaraka taala alam wa ahkam.